Wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupungua kwa idadi ya punda huko Samburu. Takwimu zinaashiria kupungua kwa punda kwa asilimia kubwa. Wataalamu hao wanasema hali hiyo inahusishwa na uchinjaji wa punda licha ya vichinjio kufungwa mwaka 2018, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Akizungumza katika kongamano la wataalamu wa masuala ya mifugo katika kaunti ya Isiolo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Brooke East Africa linalopigania maslahi ya mnyamakazi punda, Daktari Raphael Kinoti amelalamikia kupungua kwa punda kwa asilimia kubwa.
Mwaka 2009, tulikuwa na punda takriban 1,800,000, lakini sensa ya mwaka 2019 ikasema kwamba punda alikuwa amepungua kuwa 1,100,000 kwa sababu ya uchinjaji.
Kwa nini?
Sasa wezi wameibuka kule vijijini na vichochoroni kwamba wanaiba punda, wanawachinja vichakani, wanauzia mchina ngozi, lakini wameanza shughuli ya kuchukua ile nyama na kuiuza kwa wananchi. Na ndiposa tunatoa tahadhari hasa kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, kwa sababu soko kubwa la nyama ya punda ni Nairobi. Actually, soko ya nyama ya Bama.
Daktari Kinoti aidha amehusisha hali hii ya kupungua kwa mnyama punda na idadi kubwa ya wanyama hao wanaoendelea kuchinjwa kiholela, huku nyama yao ikiuzwa kwa umma pasi ufahamu wa Wakenya, hali ambayo anadai kuwa inahatarisha maisha ya Wakenya.
Unapoendelea kuifungulia nyama ya punda kuingia kwenye soko ya nyama ya mifugo wengine, mbuzi, kondoo na ng'ombe, unahatarisha maisha ya wananchi. Kwa njia gani? Punda ni mnyama aliye na magonjwa mengi, ugonjwa wa anthrax for example. Punda mmoja atakayechinjwa kichakani Kajiado awe na ugonjwa wa anthrax, aweze kuingia Bama Market, ataambukiza karibu nyama yote ya Bama Market na anthrax, na wananchi wa Kenya tutakuwa hatarini sana.
Kauli yake Daktari Kinoti imepigwa jeki na Daktari Benson Kibore, mwenyekiti wa muungano wa wataalamu wa mifugo humu nchini wa UVPK, akisema kwamba pana haja ya sekta hiyo kudhibitiwa kwa madaktari wa mifugo kuhusishwa kikamilifu na serikali.
What needs to happen is actually Bama in Nairobi is a zone of disaster for the human health. And if there is anything that needs to happen, is to clear, and that needs, it also goes to the county.
Hali kadhalika Daktari Kinoti ameongeza kwamba pana haja ya asasi za usalama kushirikiana na wataalamu katika kukomesha swala zima la kuwachinja punda.
Vitengo vya kisheria na pia ni shughuli ya mwananchi wa kawaida tuzuie uuzaji wa nyama ya huyu mnyama punda, kwa sababu hakuna bucheri hata moja katika nchi ya Kenya imeruhusiwa kuuza nyama ya punda.
Hatua ya kushinikiza kuhusishwa kwa wataalamu kikamilifu inanuia itasaidia kwa pakubwa kuwalinda Wakenya dhidi ya ulaji nyama isiyokuwa salama na kumlinda punda. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Isiolo.